Endelea kuwa nasi. Huu mdahalo hapa umepamba moto hapa studioni. Maana Nimrod anasema mengi, anasema kwamba wanaume wa sasa ni kama wamelegea, ni wanaume bwege, lakini hafifu.
Hafifu, hafifu. Si wote lakini, wengi sana ambao unakutana nao mtandaoni.
Haya, si wote, wachache ama wengi. Haya, tutaendelea na mjadala huo, lakini kwanza hebu tusikize maoni ya wananchi kutoka kaunti za Kajiado na Samburu kuhusiana na mdahalo wetu wa leo.
Naam, shukran sana. Leo tunazungumzia nafasi ya mwanaume katika jamii. Hapo awali imefahamika sana kwamba mwanaume alikuwa nguzo muhimu katika kuelekeza na vile vile kushughulikia masuala yanayohusu jamii na familia. Na katika siku za hivi karibuni mwanaume amepata changamoto ambapo ile nafasi sasa imeweza kumponyoka. Na sasa swali ambalo labda wengi wanajiuliza ni je, tatizo liko wapi? Na kutokana na hilo nitawahusisha wananchi wa hapa Kajiado waweze kutueleza labda changamoto imetokea wapi na kipi kinafaa kufanywa ili kuweza kurekebisha na kumrejesha mwanaume katika nafasi yake katika jamii.
Nafasi ya mwanaume imekosekana kabisa, kwa sababu sasa ukienda maboma mengi unapata single ladies ndio wanajikarisha. Hata wale ambao wanasema wako na wanaume bado ni single ladies, lakini bado wanataka kuchunga hii jina ya bwana yake, lakini yeye haoni huyo sio bwana, ni kama kivuli. Bwana ni kama kivuli, kwa sababu hasaidii. Mwanaume akiamka asubuhi, saa zingine aende kushida, aidha akikula hiyo mamiguka, kukunywa pombe, hataki kufanya kazi, kwa sababu vile pia amekuwa hajaonyeshwa kwenda kulima. Wengine pia unapata hata kazi hataki kazi ya kujichafua. Mwingine amesoma mpaka ati university, anaangalia masomo ati ndio maisha. Masomo sio maisha, ni kile kiko kwa akili, kama ni kutumia bongo zako kupata kitu. So unapata hata mwanaume akiwa kwa nyumba, hata kukohoa hawezi kohoa.
Kama siku hizi kutahiri kumekuwa na njia tatu. Unaona kuna wazee, kuna watoto wanaenda kutahiri kwa wazee, kuna watoto wanaenda kutahiri kwa makanisa, kuna watoto wanatahiri manyumbani, kulingana na kiwango ya mtu na uwezo wake. Hawa watoto sasa hata wakitoka kwa hiyo maneno, saa ingine wasikilizani, kwa sababu ile maneno ule alitahiri kwa wazee, yale maneno aliambiwa huko si kama ile wa kanisa aliambiwa. Kwa hivyo nao hapa ombi letu ni moja tu, washikane wote, ndio ikuwe mafundisho ni moja.
Mimi nasema watoto yetu ya Kenya, naambia turudie kwa wazazi.
Naam, ni maoni ya wananchi wakazi kutoka eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado. Na kama ulivyowasikia, wengi wanasema awali wanaume walikuwa wanapewa mafunzo kupitia wazee ambao walikuwa wanawaketisha chini kisha wanawaelimisha kuhusu masuala ya jamii, ambapo ilichangia sana wao kujitambua na kutambua nafasi yao katika jamii. Lakini sasa mambo yamebadilika, kuna teknolojia, kuna suala la elimu na mambo kama yale, imeweza kuwabadilisha wanaume na sasa wametoka katika nafasi yao na hivyo kupotoka. Kwa hivyo ni suala ambalo linabidi liangaziwe kwa kina ili kuhakikisha kwamba mwanaume anapata nafasi yake katika jamii. Kutoka hapa Kajiado ni hayo tu kwa sasa. Mimi naitwa Robert Masai.
So Dkt. Mashirima Kapombe, tunakuja moja kwa moja toka mji wa Maralal, gatuzi la Samburu. Tunazamia mada yetu ya leo kuhusiana na hamasa kwa watoto wa kiume, ikifahamika kwamba siku za hivi majuzi tumeona midahalo imesheheni, minong'ono nayo ikivunja ukiwa kuhusiana kwamba mtoto wa kike amewezeshwa zaidi huku mtoto wa kiume akitelekezwa. Suala ambalo limewashinikiza wadau husika kuanzisha hamasa kuhusiana na haki za watoto wa kiume, kuhakikisha tu kwamba mtoto wa kiume anaweza kupata mazingira bora na pia vile vile kuweza kujua haki yake ili kuona pia anawezeshwa. Tumeona wazee wakijukumika katika kutoa hamasa hii kwa watoto wa kiume. Tunasema nao, utajitambulisha kwa majina na kuna umuhimu gani kutoa elimu kwa mtoto wa kiume kujua haki yake?
Kwa majina naitwa Richard Leparoya. Mtoto kwanza wa kiume ako na haki ya kupewa mawaidha ili naye pia kesho yeye hawezi kuwa na jukumu ya kujiendeleza na kuangalia familia yake, maana itakuwa ni haki ya kila kijana awe baadaye kichwa cha boma yake.
Mtoto wa kiume na mara nyingi huheshimika katika kikwetu kwamba anapokuwa katika maisha ya heshima, Na baada ya hiyo pia anaoa, na baada ya kuoa anachukua jukumu ya familia yake, bibi yake, watoto yake.
Mtoto wa kiume kwa Kisamburu ama kwa kidunia inakuwa mtu mshujaa, kwa sababu mtoto wa kiume wakati shida yoyote ya uadui ikikabili wewe ama familia yako, ile mtu anachukua hatua haraka sana ni mtoto wa kiume. Kwa hivyo wakati huu sasa mambo ya masomo imeingia, inapaswa mtoto wa kiume kusomeshwa kama vile watoto wengine. Kwa hivyo
Sasa nyinyi kama wazee mnafanya nini kuona kwamba mtoto wa kiume hasauliki?
sasa mimi kama baba ya hiyo boma, unajua wakati mimi nitaondoka katika dunia hii, ile mtu atakalia kitu yangu, ataangalia familia yangu, ataangalia ng'ombe, ataangalia ile adui yoyote itavamia boma yangu, mimi nawachia mtoto wa kiume. Kwa hivyo kila asubuhi, kila siku mimi nakuwa na elimu, kuelimisha mtoto wa kiume, kuambia napaswa kukaa hivi, napaswa kufanya hivi.
Ndizo kauli za wazee hao. Wanasema siku zote wazee ni wenye busara na wakosi la kuamba, na kila wanapoamba jambo ni jambo lenye busara la kuhamasisha jamii, kuikosoa, kuielekeza. Na wao wanasema ni jukumu lao, na kwa kuwa mtoto wa kiume ametelekezwa zaidi na kuachwa nyuma, huku mtoto wa kike akiwezeshwa zaidi. Wao wanapoamka kila kuchao wanawezesha watoto wao wa kiume hapo nyumbani, kuwahamasisha majukumu yanayowasubiria siku za alafu watakapoondoka, pengine watakapofika mbele za haki, watakuwa ni wale ambao ni mashujaa watakaoendeleza tamaduni na pia vile vile ile historia ya familia nzima, na kuwataka watoto wa kiume kuwa majasiri, kujitokeza kama majabali jasiri. Kufikia hapo, Mashirima Kapombe, niruhusu nizame na kurejesha ushukani kwako studioni.
Ona vile Barasa yani ametia msisitizo, wasichana wanahamasishwa, wanaume wanapaswa kusimama na kuwa majabali.
Msikize mmoja hapa anasema mzazi wa kike ndiye anayemfanya kijana kuwa na tabia isiyofaa. Kwa mfano, babake anaweza kuwa amekwenda kazi kwa mwezi mmoja mbali, na mtoto akifanya makosa mama anasema ngoja babako aje. Sasa kule kuja ashazoea kufanya vituko. Sasa mzazi atamwadhibu vipi? Haistahili mzazi kungojea. Kama ni kumwadhibu, we mpepete tu, baba akija naye aongezee.
Mimi wangu namtandika tena sana.
Ndivyo anavyosema Peter Evans hapa kutoka Meru. Na kwa sababu tuko Meru, tumwangazie mwanahabari wetu Gregory Mutheithi, vile vile anajumuika pamoja na wananchi moja kwa moja kuhusiana na mada yetu ya leo.
Naam, Nimrod, shukran sana. Nipo katika kaunti ya Meru. Ama kweli swala la haki za mtoto wa kiume ama ile kutetea mtoto wa kiume limekuwa ni swala kuu humo nchini, ukiangalia kwamba wengi wa wanaume wameonekana labda hawana ile nafasi waliokuwa nayo hapo awali. Na nilipo hapa ninaye mama ambaye kando na wake wengine ambao labda wanaonekana kutetea mtoto wa kike, yeye amejitokeza kuzungumzia na kutetea haki za mtoto wa kiume. Labda tukianzia tu tuanzie na jina, unaniambia ni lipi kwanza lilipokusukuma wewe mwenyewe kuanzia kutetea haki za mtoto wa kiume? Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Eunice Karerwa kutoka Meru. Nashukuru sana kwa hiyo mjadala. Ile ilinisukuma sana ni kuona kijana akiwa kuna upweke mwingi sana, na vijana tena wana stress mingi sana. Wengine unasikia wamekufa, unajiuliza ni nini nasukuma huyu kijana kukufa, kwa sababu tukiangalia vijana wengi ndio wanajiua sana, wasichana wajiui. Ndio Mungu akaniweka ndani yangu kitu, akaniambia kuna mahali tumetupa njia kama wazazi, kwa sababu wazazi ndio nyumba, yani family ndio kitu ya maana sana. But wakati amana anasikia ana depression na apati mahali ya mtu kumuongelesha, stress ikiwa mingi, mwanaume anasikia apendwi kutoka mwanzo.
Naam. Labda unapokwenda pale kuzungumzia wale wanaume, na je, labda ni akina nani unazungumzia ndio kuweza kutatua hili tatizo? Ni wale vijana wenyewe, ni wazazi, ni jamii, ama ni kundi la aina gani ambao unazungumzia? Na ukienda kuwazungumzia, ni lipi unawaambia?
Sana sana naendanga kwa wamama, Kwa sababu wamama ndio wako na jukumu kwa family. Sababu ukiona kijana akizaliwa nyumbani, mama ndiye anajua huyu anafaa kumwanzia akiwa mdogo mpaka akuwe mkubwa, akiwa anajua yeye ni kijana, akiwa anajua yeye ni kiongozi wa familia. So mi nikienda kwao nawaambia wazazi, make sure mtoto akiwa mdogo mpaka akuwe mkubwa ajue ako na jukumu ya zamani, ajue yeye ni mwanaume na mwanaume ndio kichwa ya boma. Kwa hivyo huyu kijana akikua akiwa anaelewa hivyo, hakuna kitu itakuwa ngumu.
Labda kuna ule ugumu wa kwamba wanaume katika utamaduni haswa hata hapa wa Meru ni kwamba unapata mtoto wa kiume hafikiriwi sana kwa mambo ya kutafutiwa ushauri ama kupewa ushauri ama kujitokeze mwenyewe kwenda kutafuta ushauri. Tatizo hili suluhisho ni lipi?
Ile kitu inafaa watu waelewe, mtoto wa kijana kama hataangaliwa na apewa advice ataweza kujielewa ye mwenyewe, kwa sababu nimekuja kuona suluhu ile tutafanya ni wazazi kutoka nyumbani, even father, baba ajue huyu mtoto anafaa muongeleshe. Hiyo ndio kitu itasaidia. Na tena ingine ni kuwa wanaenda teachings hata kwa kanisa, wanaelewa hao ni kina nani. So kwa hii mafunzo ile mi naenda nikiwafunza ni kuwaambia wajijue zaidi hao ni kina nani kwa society, wajue wakati unaona mzazi anasema huyu kijana tu ni wa bure, because Wameru wanasema kijana ni wa bure. Naenda nikiwaambia hakuna mtoto wa bure. The more unasema kuna power iko kwa mdomo yako. Wakati umemuita wa bure, wewe kwanza wewe ndio mbaya zaidi, kwa sababu as a parent ukisema mtu mbaya, tukikwambia uzunguke Meru mzima utuletee mtu mbaya hata mmoja huwezi kutuletea, kwa sababu John 8:44 inasema baba waongo wote, ukiwa muongo baba yako ni shetani. Tukiangalia ukiwa mzazi, wewe umesema huyu mtu ni mtoto ni wa bure. Kwa hivyo wewe hujakuja kujielewa sababu una mafunzo. Ujue vile umeita mtoto wa bure, umefanya nini? Baba yenu ni shetani. Kwa hivyo akiwa kwa nyumba pale, hiyo familia yote imekuwa familia yote mashetani ndio inafanya kazi pale, kwa sababu ya kutojua the power of the tongue, ndio wazazi hawajajua. Na hiyo ndio ninazunguka Meru nikiambia wazazi, mdomo yako ukisoma kijana ni wa bure, umempanda mbegu mbaya.
Labda tu kwa kifupi tu swali hili ni je, tusiporekebisha jamii inaelekea wapi?
Vile kuko sahii, tusiporekebisha Kenya mzima, si hata Meru peke yake, hatutakuwa na marriage. Vijana watakuwa wame give up kwa sababu anaona apendwi, anaona wazazi wengine, si wote, kuna wale wazazi wanapenda vijana, lakini wengi wao ni wale wanasema mwanaume ni mwanaume. Kijana akitairiwa ako 15 years, unasema huyu ni mwanaume, ajikalie kivyake, hata utaki kujua amelala wapi, ameshinda wapi, shida ni nini, kwa sababu ni mwanaume anawekwa kando. 15 years, kijana huyo ni mdogo, anafaa kuwa ako kwa mama na baba na anatekiwa care.
Naam.
But Wameru hapa tuko na hii culture ya kusema Haman amejisimamia kivyake. This boy ataona ako na rejection sana. So kwa hivyo tujitahidi to make sure mtoto wa kijana kutoka akiwa mdogo mpaka mkubwa, na wazazi wakuwe role model, wakuwe example, ndio tutakuwa na society mzuri. Kama without that hakuna marriages.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Basi Mashirima na Nimrod, kama ulivyosikia kwamba kutoka kwa mtetezi ni kwamba tatizo la mwanaume ama mtoto wa kiume, basi suluhisho lake linaanzia kwa ule mzazi ambaye anamlea, kwamba anafaa muweke zile tabia njema ama mfunze, ama na zaidi ni kumwangalia na kuhakikisha kwamba yale maswala ambayo yanamtatiza yana mtu ambaye anakumsikiza na kuweza kutafutia suluhu. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru sina zaidi. Jina langu ni Gregory Muriithi, kwako studio.
Gregory Muriithi.